Champion imenisaidia sana katika maisha yangu mimi, kwa sababu yani bila Champion mimi nisingekuwa hapa leo. Cha kwanza kabisa, Champion imenisaidia katika kunijengea stadi za kujiamini na ushirikiano na wenzangu. Kwa kuangalia hapo mwanzo, yani mimi nilikuwa sina stadi ya kushirikiana na wenzangu. Kwanza nilikuwa sijiamini, sababu nilikuwa napenda tu kukaa peke yangu, sipendi kuchanganyana na wenzangu. Kulingana na hizi elimu za Champion pamoja na Kielimu, wakaweza kunisaidia mpaka hivi leo mimi nashirikiana na wenzangu vizuri, lakini pia kupitia ushirikiano huo yani nazidi kuimprove katika maendeleo yangu shuleni. Lakini pia ukiachilia mbali, kulingana na historia yangu ya hapo nyuma, Champion wameniwezesha yani mimi kuwa hivi nilivyo leo. Kwa sababu gani? Hapo zamani mwanzoni mimi kabla sijajiunga na klabu ya Champion nilikuwa na face matatizo mengi sana. Ikiwemo kwa mfano, mimi hapa nilikuwa nataka niende kukeketwa kwa sababu yani kwenye hii jamii yetu kuna ile mila ya ukeketaji. Ko nikawa sasa yani nyumbani kwetu sisi babangu na mamangu hawaruhusu hiyo mila ya ukeketaji. Lakini sasa kulingana na ile wenzangu walikuwa wananicheka, wananidharau, yani wananitenga, nikaamua yani nikawa nafikiria sijui na mimi tu nijipeleke tu nikakeketwe hivyo hivyo kisirisiri ili wenzangu wasinitenge, wasiwe wananicheka, wasiwe wananitukana. Lakini yote kwa yote Mungu tu alinisaidia, ni kama tu ni Mungu alinisaidia sikuenda kukeketwa. Then nilivyokuja huku shule nikajiunga na hii klabu ya Champion, wakatoa mafunzo kuhusu ukeketaji, nikajua madhara ya ukeketaji. Koo nikawa nafikiria, je, ningekeketwa sasa ingekuwaje? Haya madhara yote sasa hivi ningekuwa nayapata mimi. Lakini pia ukiachana na hayo, Champion imenisaidia kunipa stadi mbalimbali. Kwa mfano jinsi ya kuandaa bustani. Nilikuwa mimi sijui jinsi ya kuandaa bustani, kupanda mboga, kufanyaje bustani inahitaji nini na nini. Lakini kupitia elimu za Champion imeweza kunisaidia, nikaweza kuandaa bustani, nikajua jinsi ya kuandaa bustani, na hivi hata sasa hivi nina bustani yangu mwenyewe, nalima mboga mboga. Mimi kilichosababisha hadi nikaipenda hii klabu ya Champion na nikataka kujiunga nayo ni hizi elimu zake wanazotoa, kwa sababu elimu wanazotoa Champion zimenisaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini pia ukiangalia katika ufaulu wangu, role model wangu mkubwa sana ni Ednas. Ednas alikuwa ni msichana anayejitahidi hapa shuleni, amemaliza mwaka jana na alifaulu vizuri, alipata division 1 ndo alioongoza. Kwa hiyo mimi yani yeye anani inspire kuwa kama yeye. Hii miradi ya Champion inawasaidia hata wenzangu kwa sababu gani? Kwa mfano hii tunavyoshona sodo inatusaidia, yani kuna wanafunzi ambao hawawezi hata kupata hizo pedi, kwa unakuta tunawagawia, tunawasaidia. Kwa mfano kitaaluma, kupitia elimu wanazotoa Champion, na wao tunawahamasisha, tunawaelimisha kupitia hizo elimu. Kuna mwingine unaweza ukakuta alikuwa hana hizo elimu lakini akazipata na zikamsaidia. Sisi tulivyoanza shule, sio wote ambao hadi sasa hivi bado tunaendelea na shule. Wengine wameacha shule kutokana na changamoto mbalimbali. Ya kwanza kabisa ukiangalia shule yetu yani ilivyo hapa, na si wanafunzi wengi tunatokea mjini kule. Kwa changamoto kubwa ni umbali. Umbali shuleni, yani kutoka kule hadi huku ni takriban kilomita 6 hivi kufika huku shule. Kwa hiyo wengine wameacha shule kulingana na umbali, wengine pia wameacha shule kutokana na maisha magumu walionayo nyumbani. Wengine wanashindwa kuja kukaa hapa shule kwa sababu ya mahitaji tu. Ile wazazi wanakosa uwezo wa kumlipia mahitaji, kwa hiyo anajikuta hawezi kukaa hapa shule. Mimi kama mimi napenda kuwashauri kielimu. Kwa mfano kwenye hii shule ya Kambarage Sekondari, wangewasaidia wasichana, wasichana wote wakakaa shule. Kwa sababu hiyo ingewasaidia kwanza kujiendeleza wao wenyewe katika kitaaluma. Kwa sababu Kwanza kabisa wangeepukana na changamoto ya umbali, lakini pia wangekuwa wamewasaidia wote kujumuika na kukaa pamoja, hivi kwa ushirikiano ungekuwa ni mkubwa.
Champion. Champion ni yule mtu ambaye ni kinara. Nikisema kinara ni pale ambapo ni mshindi, ana uwezo kuhimili shida zote na majanga yote anayokumbana nayo katika maisha. Pia ni kielelezo chanya kwa sababu anafanya mambo ambayo si mabaya katika jamii na ni mema ambayo mwanafunzi au mtu yoyote katika jamii anaweza kuiga.
Kwa majina naitwa Benjamin Mshashi, natokea darasa la tano katika shule ya msingi Mugumu B. Yaani ufaulu wangu ulikuwa bado hujakuwa sana. Hivyo nilivyojiunga katika klabu ya Champion, kwa mambo mengine ambayo nimejiongeza. Ambao klabu ya Champion nimepata marafiki wa kunielekeza katika masomo baadhi ambayo yalikuwa yananishinda. Hivyo niliweza kufaulu na hivyo niliweza kufaulu mtihani wa taifa darasa la nne ambao nilipata daraja A. Na mradi wetu ambao ni mradi wa machungwa ambao uko nyuma yangu kama unavyoona. Pia Champion tumeweza kuwezeshwa na Kielimu Cherehani ambayo imetusaidia kushona sodo nyingi ambazo tutaweza kuziuza na kupata fedha ya kutusaidia katika klabu yetu. Klabu ya Champion tutaweza kupata sodo ambazo zimeenda kuwasaidia wasichana wengi katika shule nyingine. Kwa mimi natetea haki za wanawake kwa sababu kwa jamii, baadhi ya jamii za hapa Tanzania zinaangalia wanawake yani hawana thamani kabisa katika jamii. Lakini wakutaga muda mwingine wanaume wanashindwa, lakini wanawake nao wanaweza. Hivyo na mimi nimejitolea mimi kama mwanaume nimejitolea kuwasaidia wanawake ili waweze kupata haki zao sawa. Haki ambazo wanawake wananyimwa ni kuthaminiwa. Kwa sababu wanawake wengi sasa hivi hawathaminiwi. Lakini haki nyingine pia wananyanyaswa. Wananyanyaswa. Lakini katika haki za mwanamke haitakiwi mwanamke anyanyaswe, lakini wananyanyaswa kwa ukatili wa jinsia, mfano kukeketwa na kufanyiwa labda kubakwa.
Msichana sio kisima cha amani.